Naitwa Salum Juma Mdungi, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 form 4 skuli ya Kidoti. Mimi ni miongoni mwa watu waliofikia umri wa miaka 18 ambao wana haki sawa na wengine kuanzia umri wa miaka 18. Leo tuko na wageni wa Tume ya Uchaguzi ambao wamekuja kwa lengo ya kufahamisha namna gani utapata haki yako ya upigaji wa kura. Kama we ni raia, ukifikia umri wa miaka 18 unastahiki kupiga kura kama ni haki yako. Lakini pia utapigaje kura? Hauwezi kupiga kura tu isipokuwa kuna vielelezo maalumu. Ili upige kura uwe nani? Vipi utaruhusika kupiga kura? Yule anayeruhusika kupiga kura ni yule tu kwanza aliyefikia umri wa miaka 18, lakini pia awe ni mkaazi wa eneo. Hauwezi kuandikishwa kwamba wewe utapiga kura katika kituo cha Kidoti hali ya kuwa wewe si mkazi wa Kidoti. Ili upige kura katika kituo fulani, lazima wewe uwe ni mkazi wa pale kwa muda miezi 36, yani miaka 3. Hapo ndo utaruhusika kupiga kura katika sehemu hiyo. Lakini pia kuna kesi fulani. Kesi hizi unawezekana kupiga kura hata kama ndo kwanza ufike katika ile eneo kwa kesi maalumu. Kwa mfano, mtu kaolewa kindoa au mtu kahamia sehemu kiajira, huyo anaweza kuandikishwa kupiga kura ingawaje hajatimiza ule miezi 36 kuishi katika sehemu ile pale. Mimi nimehamasika sana, kwanza sifa zilizotajwa zote ninazo. Mimi ni miongoni mwa watu waliotimia umri wa miaka 18 na ni binadamu ambaye nahitaji haki zangu nizipate. Miongoni mwa haki ni hili. Kwa hiyo kiufupi nitajitahidi kulinda haki yangu.